Mimi naitwa Lazaro Nyalandu, nimeshiriki msiba huu mkubwa, nimeguswa, lakini swali kubwa ambalo najiuliza, maisha ya mwanadamu yana maana gani? Mungu ametupa mtego mkubwa, ametupa mtihani mkubwa, ametupa tusichokifahamu kikubwa, kwa sababu ameruhusu tuishi kwa furaha, na maisha yetu sisi wote yanakatwa wakati anaoamua yeye mwenyewe kwa mapenzi yake. Nimesema mapenzi ya Mungu hayapimiki isipokuwa kule ng'ambo yalipo. Na mwanadamu unaacha nini? Mama huyu ameondoka, lakini ameacha upendo wake, ameacha matendo yake mema, ameacha tabasamu ambalo linakumbukwa. Na nafikiri tunapoishi duniani, Mungu atusaidie kuzihesabu hatua zetu, atusaidie kuzihesabu siku zetu, atusaidie kuwa na moyo mkuu, kujua kwamba tuko hapa tukayatende yale ambayo tumeagizwa kuyatenda, kwa kuwa siku zetu nazo zimehesabiwa. Nimemtazama Mwakyembe na ukimwona anatabasamu, lakini ameumia yeye na familia yake. Ni vigumu sana kujua hilo sikitiko, lakini nampa pole. Mungu ampe wepesi na Mungu ampe rehema zake, na dada yetu apumzike kwa amani.
Marehemu alikuwa ni mama mwenye upendo, mlezi mzuri, ni mtu ambaye alikuwa ana hofu ya Mungu, na kama mnavyojua mzee wetu Mheshimiwa kaka yangu Harrison Mwakyembe alipokuwa katika matatizo makubwa ya kuugua wakati ule ambayo nyinyi mnafahamu, ni mama ndiye aliyekuwa karibu naye sana, ndiye aliyemuuguza sana, na ndiye aliyepambana kuhakikisha kwamba mumewe Mungu anamsaidia anakuwa katika hali njema. Kwa hiyo leo kufariki kwa mama huyu ni pigo kwanza kwa mzee wetu Mwakyembe, lakini kwa familia. Sasa unajua mtu anapopata matatizo na yeye alikuwa na wewe, unatamani na wewe uwe na yeye mpaka na yeye awe na afya njema. Kwa hiyo tunatoa pole sana kwa familia. Lakini kama mama aliwapenda sana vijana, vijana wengi waliokuwa wanakwenda nyumbani pale tuliokuwa tunakwenda kwa Mwakyembe, yeye ndiye alikuwa mlezi, mshauri, na ulikuwa huwezi kuondoka pale bila yeye kukuombea kwa Mungu. Kwa hiyo tumepoteza mama mlezi na tumepoteza mwanamke jasiri ambaye alisimama imara kupambana na kusimamia familia yake. Tunamwombea kwa Mwenyezi Mungu amjalie aweze kupata mapumziko mazuri. Amen.
Kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi tunatoa pole nyingi sana kwa ndugu yetu Mwakyembe, waziri wetu wa habari, ambaye amefiwa na mama yetu Linah Mwakyembe. Mama huyu sisi kama wana CCM tunamkumbuka, si tu kama wana CCM wenzetu, lakini pia kama mama shupavu kabisa ambaye amesimama na kiongozi wetu ndugu Mwakyembe wakati wote, na hasa tukimkumbuka kipekee nyakati ngumu kabisa ambazo kiongozi wetu ndugu Mwakyembe amewahi kuzipita katika maisha yake na katika utumishi wa umma. Lakini mama huyu alikuwa chachu ya kumuongezea nguvu, kujiamini na kusimamia maslahi ya Watanzania. Leo tumekusanyika hapa kwa sababu mama huyu amelala, ametangulia mbele ya haki, na sisi kama wana CCM tutaendelea kumwombea mama huyu ili Mungu ailaze roho yake mahali pema, lakini pia aendelee kumuimarisha ndugu yetu Mwakyembe, yeye na familia yake na wale wote ambao kwa namna moja ama nyingine wameguswa na msiba huu mkubwa. Tunaamini kwamba ndugu Mwakyembe atarejea kazini akiwa na moyo mkubwa, pasina kuwa na pengo, kwa sababu tunaamini Mungu atamsimamia na kumpa faraja zaidi. Basi tuungane wote kama Watanzania kumtakia nguvu na kurejea katika kusimama imara kiongozi wetu. Asanteni sana.
Ladies and gentlemen, Solid Rock Promotions inakuletea mapambano sita kuwania mkanda wa Global TV Online Afrika Mashariki na Kati. Ni Jumamosi Julai 22, 2017, Dar Live Mbagala. Kengele itakapogongwa chini ya usimamizi wa TPBO, mapambano ya utangulizi ya kutosha yatafuatiwa na mapambano kati ya Francis Miyeyusho Chichi Mawe wa Tanzania akizipiga na Israel Kamwamba kutoka Malawi, na Idi Pialali wa Tanzania atakipiga na Regina Champion kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, huku Nasibu Ramadhani wa Tanzania akizichapa na Tinashe Mwadziwane kutoka Zimbabwe, likiwa ni pambano maalum kwa watu maalum watakaopewa kadi maalum. Kutakuwa na surprise kibao, na wewe shabiki nambari moja wa masumbwi utaliona pambano hili bure kupitia Global TV Online kwenye simu yako ya kiganjani. Cha kufanya, nenda YouTube channel ya Global TV kisha bonyeza kengele, na kama umeshajiunga na Global TV bonyeza kengele ili ujulishwe mara tu pambano litakapoanza.
Ili usipitwe na matukio muhimu ya kitaifa na kimataifa, exclusive interviews za wasanii na wanasiasa maarufu, jiunge na familia ya Global TV Online. Kwa wewe mtumiaji wa kompyuta au laptop, fungua browser kisha search neno YouTube. Ikifunguka, andika neno Global TV Online na usearch. Baada ya kufunguka, subscribe na ujiunge nasi, kisha bonyeza alama ya kengele na usave. Hapo utakuwa umejiunga na utapata taarifa kwenye email yako kila kinachojiri Global TV Online papo hapo. Global TV Online, ulipo tupo mubashara.